Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu tukufu, chaneli ya Sheikh Mwaipopo Television, ni chaneli ambayo imejikita kwenye kutoa taarifa, kufundisha, kukosoa, kuelimisha na kutoa njia, na ikujikita kwenye malalamiko. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema kabisa, na nimtakie rehema na amani mtume wa mwisho, nabii aliyetoka katika nchi takatifu iliyopitiwa na mitume, nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapendwa watukufu wa Kiislamu, napenda kutoa tangazo fupi lenye maelezo. Tulikubaliana na tulitangaza mkutano au muhadhara au debate itakayofanyika siku ya tarehe 18 ya mwezi wa Januari, yani mwezi huu wa kwanza, siku ya Jumamosi. Lakini kwa bahati mbaya niliitwa na kamanda wa mkoa wa Ilala, mkoa wa kipolisi. Mkoa wa Ilala ni mkoa wa kipolisi, niliitwa. Alimuita kwanza yule kijana mwenye ukumbi wa Starlight, na bahati nzuri yule kijana akaingia off kidogo, akaniita. Tukaenda, nikaenda kwa kamanda, nikampigia simu, nikaenda ofisini kwake kamanda wa mkoa wa kipolisi mkoa wa Ilala. Akaniomba, bwana, tumekuita hapa sisi tunakuomba usitishe kidogo mkutano kwa sababu ya security. Security. Nikamwambia security ipi wakati sisi tuko ndani? Akaniambia hapana, kuna marais karibuni zaidi ya 50 wanakuja. Wanakuja. Unajua mimi huwa sipendi kukutana na watu wenye mamlaka, ila napenda kufanya mazungumzo na watu wenye mamlaka. Na huwa si mtu wa kupelekwa pelekwa tu, ni mtu ambaye napenda kusimamia haki, kwa sababu Uislamu ni dini ya haki. Nikamuuliza kamanda, sisi tuko ndani, vipi tusimame? Akasema hapana, tunaomba tu msimame ili lipite hili. Aliomba kwa kweli, na alikuwa mstaarabu sana. Kamanda alikuwa mstaarabu sana. Tulipotoka hapo, mimi bahati nzuri kama simu ya kamanda Mulilo nilikuwa nayo. Nikampigia kamanda Mulilo ambaye ndio ni kamanda mkuu wa askari wote, au ndio kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam. Nikazungumza naye, vipi shekhe, mmeahirisha mikusanyiko yote? Nilikuwa nataka nijue kwamba hata Ijumaa watu hawatosali na Jumapili Wakristo hawasali, kwa sababu hizo ni ibada za ndani na pale tulikuwa ndani. Akasema kwa nini unaniuliza? Nikasema nimemuuliza mheshimiwa, ametweet amesema kwamba amesimamisha tusifanye hili tukio. Akasema amekwambia hivyo kwa nini? Nikamwambia amesema tusifanye kwa sababu kutakuwa na marais wengi wanakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa ajili ya security na usalama wa nchi na wale ni viongozi wakuu, tusimamishe. Je, ikipita hiyo tarehe wanaosema wanakuja hao marais, sisi tuendelee? Akasema muulize yeye aliyekwambia msimamishe. Mimi nilimuuliza, tulikuwa tumekaa naye mezani kamanda, nikawa nimemweleza kamanda, vipi ikipita? Akasema mimi hayo ni ya kwenu, sasa siwezi kuingilia kwamba mfanye msifanye, hayo ni ya kwenu nyinyi. Kwa maana nzima ameziwia kwa nia nzuri, wala si kwa nia mbaya. Naomba Watanzania wenzangu muelewe hivyo. Labda nieleze, kuna watu wamefurahi, sitaki kuwataja majina, lakini majina yao tunayo, yako kapuni. Wamekuwa wakijitahidi sana, labda ili nataka niseme na Waislamu wote mjue, itakapohitajika kutaja majina nitataja. Ndugu zangu, ninachotaka kusema naomba nieleweke vizuri.
Baadhi ya wasiokuwa sisi, sio Wakristo, Waislamu wenzetu, wengine walikuwa na vyeo vya kidini wamevuliwa vyeo, na wengine wanajiita ni viongozi wa wahubiri, lakini mimi siwatambui kama ni wahubiri. Wahubiri nchi wako wengi, sio lazima mimi niongoze. Ni sawa na kusema mimi ni kiongozi wa twalika hii, twalika hiyo iongoze, lakini sio Waislamu wote. Mimi kiongozi wa twalika hii sawa, mimi Kadiria sawa, mimi Askaria sawa, mimi Shadhulia sawa, mimi Answari Suna sawa, mimi Salafi sawa, mimi Ibadhi sawa. Lakini usije ukajifanya wewe mwenye dhehebu moja ndio mwenye kauli ya kuwashurutisha Waislamu wote wakutii wewe. Wewe nani katika Uislamu? Sasa hapa nataka nitoe ufafanuzi ndugu zangu Waislamu. Kumekuwa na mifumo ya hovyo hasa kwetu tunajiita wahubiri. Wengine ni viongozi wa vyama vya siasa. Mmoja ni mwenyekiti wa Chadema, mmoja ni mwenyekiti wa Chadema, naibu mwenyekiti wa Chadema kanda ya Pwani. Mwingine ni mwenyekiti wa CUF wilaya ya Kinondoni. Sasa wao ndio wanataka watugeuze si kama ni wanachama wa siasa. Mimi sio mwana CUF wala sio mwana Chadema. Mimi ni Muislamu. We kama umeenda huko nenda na uhovyo wako. Lakini kwenye dini tunapokuja tuheshimiane. Watu hao wanapenda niwazungumze kidogo ndugu zangu, mtanisamee Waislamu, na napenda mjue wazi. Walivyosikia ule mkutano tumeutengeneza, wao wanalazimisha eti wewe mwenyekiti wa chama fulani wa Chadema uje uwe mwenyekiti tena kwenye mhadhara nilioandaa mimi Mwaipopo. Yaani wewe mwenyekiti wa Chadema alafu uje uwe tena mwenyekiti wa mkutano wa dini. Unavyoongoza mikutano ya siasa unataka kuongoza debate? Mambo gani ya hovyo haya? Uje utuendeshe kama unavyoendesha watu kwenye mikutano ya siasa. Basi kwa hili ndio ikawa nongwa. Naomba niseme ukweli, kwa sababu tumefuatilia na watu, kuna baadhi ya watu wametueleza walikuwa wametengeneza shindikizo kubwa ili sisi tuziwiwe mkutano, na walivyosikia tumeambiwa na polisi kwamba msifanye siku hiyo, wamefurahi sana. Lakini sisi tunasogeza siku, na kufanya mkutano ni haki yetu ya kimsingi ya kikatiba. Madamu wanakuja Wakristo tunafanya mijadala, serikali haiwezi kutuzuia. Kama mikusanyiko, hata kule Gwajima anakusanya watu, hata kule Mwamposa anakusanya watu mpaka wanakanyagana, tena mpaka watu waliuana kwenye nani kule kwenye mkutano wake kwa kukanyagana. Hivi yule angekuwa kafanya vile ni shekhe, angekuwa salama. Sasa mimi nachotaka kusema kwa Waislamu, punguzeni unafiki. Sio Waislamu wengi wote, hapana. Baadhi ya mnaojiita viongozi, Na wallahi nakwambia mkutano huu haukuzuiwa na Wakristo na wala polisi hawakuzuia. Na kutoweni wasiwasi kabisa, msituchonganishe na serikali. Hata kama mlipeleka fitina, fitina zote tunazijua. Yaani nani zenu, klipu zenu zote za majungu zilikuwa zikitembea kwenye magrupu ya baadhi ya watu wanaojiita wahubiri, tunazo. Mliokuwa mkijadili yote tunayo, hata ushahidi mkitaka mimi nitaonyesha na naweza nikausoma, lakini sitaki kuleta hayo. Nimependa nikwambie, sitaki kutaja majina, lakini ikifikia wakati watajwa majina tutawataja. Tutawataja majina. Wallahi tutawataja. Ikitakiwa kuwataja tutawataja. Watu wameumia sana kwa huu mkutano. Sasa mpaka nikajiuliza, jamani, hii ni dini. Na yule jamaa wa Mombasa kule Kenya anajiita Timotheo sijui Ismaili, alivyokuwa hamnazo naye. Na wallahi wacha leo niwaambie Waislamu. Leo nakwambia ni wazi kabisa, sitaki kuwaficha. Ili mjue hao wahubiri wenu walikuwa watu hovyo, baadhi ya wahubiri. Na naomba mnisamee Waislamu wenzangu, na ili naomba mlijue. Na kama nasema uongo basi wallahi wa billahi wa tallahi Mwenyezi Mungu aniharamishie pepo kama nasema uongo. Wahubiri wa Tanzania waliwasiliana na mhubiri mmoja wa Kikristo Kenya aliyekuwa aje tufanye naye munakasha. Wao walichangia sana kumziwia asije, wakamlisha maneno asije. Tulivyoona umemlisha maneno asije, akajitokeza Mwamposa akasema mimi nitafanya. Tukatangaza matangazo. Yule bwana wa kule Mombasa akaona husuda tena, kwa nini afanye mwenzangu wa Tanzania?
Akawa anatangaza tena kwa wahubiri wa hapa Tanzania, anawaambia sisi tunatangaza kwamba yeye atakuwepo. Nani ametangaza wewe utakuwepo? Kwanza huna elimu ya kuongea na sisi, Timotheo. Nakueleza wazi tu. Umeshindwa mwenyewe kuja. Kwanza wewe sio mtu maarufu. Nani anayekujua Timotheo mpaka mtu atangaze wewe utakuwepo? Kuna wahubiri ambao wanajulikana kama kina Daniel Mwakemwa, kama kina Mzee Simba Ulango, wamezeekea kwenye mahubiri ya Kikristo. Wala hata kusema watakuwepo, kina Yohana Omari, mtu atasema ngoja nije nimsikilize Mwakemwa, kwa sababu wana maneno ya kusema hata kama sio ya kweli, lakini wana uwezo wa kujenga hoja. Sasa wewe Timotheo, hata kuzungumza kwenyewe hujui. Nani anayekujua dunia hii? Si ushukuru hivi YouTube ndio vinakupromote na maneno ya ovyo ovyo watu wanakujua. Kwa hiyo acha kuwadanganya watu kwamba tunatangaza muhadhara kwa jina lako. Wewe nani katika muhadhara? Si tumeanza kuhubiri mihadhara hii huu mwaka zaidi ya 20. Tunahubiri Uislamu. Makanda yetu toka kwa watu wa kanda zile za tepu za cassette. Sisi tunazo hizo mpaka leo tunazo za mahubiri yetu. Tunasikika sauti, hatuonekani sura. Wewe umeanza jana hapo useme tu watu tunataka tu eti tukusanye watu kwa ajili ya mgongo wako. Na labda mimi nirudie tena kusema baadhi ya wahubiri, sio wahubiri wote, kwa sababu wengine tulikuwa nao, baadhi ya wahubiri mkifanya mchezo na hii dini mtakwenda motoni. Wallahi nakwambieni mtakwenda motoni. Punguzeni husuda, punguzeni hasadi, punguzeni unafiki na kichini chini. Jichunguzeni maisha yenu Mungu anavyoyadhalili, mnavyokuwa madhalili. Yaangalieni mambo yenu yanavyoharibika kwa sababu ya hasadi na husuda. Swala la debate, kwanza hata uwezo wa kuandaa debate hamna baadhi ya wahubiri. Hivi hizi debate nani alianzisha kama sio mimi Mwaipopo? Kuna mmoja wenu hapo alikuwa na uwezo wa kuanzisha debate? Si Wakristo, si Waislamu. Mwanzilishi wa debate ni mimi Mwaipopo. Baada ya kusilimu, sijisifu, vision yangu ni kubwa sana, IQ yangu kuhusu mijadala nina uwezo, yani sijisifu, nazungumza kweli, uwezo ninao. Nilimchukua Kabunda mimi, nikamchukua Msopa mimi, nikamchukua Karama Tamimu mimi, wakati ule na marehemu Huseni, nikawaambia tunataka tufanye debate. Ilikuwa ni ngumu sana kuamini wao, ilikuwa ni ngumu sana kukubali. Nilitumia uwezo wangu wote kuwashawishi, wakakubali. Mimi ndio niliyesimama msikiti wa Manyema nikaomba shilingi milioni 4. Ulichanga, ndio mara ya kwanza msikiti ule kuchanga milioni 4 wakati huo. Akaja jamaa yangu mmoja sasa hivi yuko Uingereza huko, anaitwa Helebert Malwa, kama mnamfahamu, kumbuka. Helebert Malwa alikuwa anasali pale msikiti wa Mamuri Upanga. Nikamfuata akasema mimi nitachangia. Yeye alitoa shilingi milioni 2. Mimi Mwaipopo. Hamnajifanya mjui jamani. Lakini angalia wakati tunaandaa kitu kama hicho, hawa hawa wahubiri baadhi yao kwa sababu hawakuwekwa tu kwenye vile vipeperushi, ikawa nongwa, wakawa wanaenda wanajenga fitina kwamba wanafanya muhadhara, Uislamu wanaenda kuzalilisha, hawana uwezo. Hivi kwa akili yako unaweza kuwa na uwezo wa kujua Biblia kuliko mimi? Wewe Muislamu uliyezaliwa ndani ya Uislamu, umekulia ndani ya Uislamu, kwa akili ya kawaida tu wewe unaweza kujua Biblia kuliko mimi ambaye nimezaliwa nayo, nimekuwa nayo, nimeisoma nayo mpaka nikaiona haiko sahihi, nikasilimu mwenyewe, nisiijue, uje unifundishe wewe Muislamu uliyezaliwa katika Uislamu Biblia? Itakuwa mambo ya ajabu. Sasa ni sawa na Qur'ani. Mimi nimezaliwa katika Ukristo, nije eti mimi nikurekebishe wewe Muislamu kwamba Qur'ani haisemi hivyo, inasema hivi, hii ni sababu nzuri ya taonekana sina akili. Labda nisome kweli kweli, niwe mwana wa chuoni, ndio naweza nikakurekebisha na ukanisikiliza. Lakini kwa hali hii siwezi kukurekebisha wewe uliyezaliwa katika dini, katika pwani hii. Kuna mambo lazima unirekebishe, unishauri kwamba Mwaipopo, kwa mujibu wa Qur'ani aya hii sababu nuzuli yake ni hii, umekosea hapa, nitakusikiliza. Unajua mimi wanashangaa mambo mengine. Mtu anakaa anazungumza mambo ya hovyo tu, Mwaipopo hajui Biblia, sasa itakuwaje? Wewe unaweza kujua Biblia kuliko mimi?
Tena wewe unaweza ukajua kusoma Biblia tu, hujui Ukristo. Mimi naijua Biblia na ninaujua Ukristo. Labda nikueleze brother, naijua Biblia na ninajua Ukristo. Wahubiri wengi wa Kiislamu mnajua Biblia, hamjui Ukristo. Naweza nikakutajia Ukristo wote kuanzia Ukatoliki, Usabato na idadi yao duniani. Naweza nikakutajia idadi ya madhehebu yote ya Kikristo duniani. Mimi niliyasoma yalikuwa yote kichwani, na waanzilishi na sababu za kuanzilisha naweza nikakueleza. Katoliki ndio baba wa madhehebu yote, ndio dini kuu katika Ukristo. Naijua yote na vyeo vyao vyote, na ujua wote Wakatoliki na vyeo vyao vyote, mpaka ile misale ya waumini mimi naijua na nimeisoma misale ya waumini ambayo inatumiwa na Roman Catholic. Katekisimu ile, kila kitabu kidogo, chuo kidogo cha nyimbo ambacho kinatumiwa na Wakatoliki wakati wa mwezi wa Kwaresma kwa kusali sala ya njia ya msalaba, mimi nakijua, ambayo wameutungia na wimbo kila kituo. Umekosa nini e Bwana kushtakiwa bule kwa Pilato, wenye kustahili hukumu ni sisi, ni sisi Bwana, si wewe. Kituo cha kwanza Yesu anahukumiwa ingawa hajui kosa lake, anapelekwa kwa Pilato. Mimi nimesoma huo Kristo na ujua. Leo wewe umeshindwa kuendesha dini, umekwenda kugombea kwenye kiti cha Chadema, useme unaweza ukawa shehe. Shehe anaweza kuwa Chadema? Basi kuna maneno mengine mtu anaweza kuzungumza ya hovyo kabisa, mpaka unabaki unamwangalia. Mpaka unabaki unamwangalia. La pili malizie, watu wengi hawakuelewa, labda tuseme kwamba Kishki yule ni shehe, si muhadhiri. Kishki ni mwana wa chuoni, ni shehe, si muhadhiri. Acheni kisokolo kwinyo na roho mbaya. Kwa sababu watu walianza, oh, Kishki sasa naye amekuwa mhubiri, naye amekuwa muhadhiri. Yaani husna tu basi. Kishki sio muhadhiri wala hakuja kuhadhiri. Kishki alikuwa tumemwalika kama mgeni rasmi, aje asimame, afungue, aseme Mungu anasemaje kuhusu mijadala ya dini, basi ajiondoke zake. Anafungua tu, ndo kazi ya mgeni rasmi. Kuna wengine walikuwa wanaanza kupanga, ngoja tutamuuliza maswali Kishki. Kishki kunamuuliza maswali ya Biblia, yani kama sio roho mbaya tu. Kwa hiyo nikupeni tangazo hili watukufu wa Kiislamu, mkutano haukuzuiwa, ila tumeambiwa tuwailishe. Jambo la kuhubiri dini ni jambo letu sisi, sio la serikali. Jambo baya kuitukana serikali, kutukana Ukristo, kutukana Uislamu, kutukana Wakristo, kutukana Waislamu. Lakini kukaa na watu mkafanya munakasha, debate, dialogue, akasema Mkristo, akasema Muislamu, ni uhuru wetu wenyewe. Serikali haiwezi kutuingilia, haiwezi. Itaingilia kwa lipi na kwa nini? Kwa faida gani na ya nani? Serikali yetu haina dini. Kwa hiyo masuala ya dini yako nje na mamlaka ya nchi. Ila tukileta mambo ya kihuni, tukaitumia dini kama mwamvuli wa kuficha madhambi yetu, dola itatushikilia tu na itatudhibiti. Haitosita na wala haitoshindwa. Na hakuna inaweza ikashindwa dola. Ulipo wapo. Hapo Kinshasa juzi simona serikali imeua watu 170. Tena waziri wa sheria na katiba ameenda kuambia kabisa watoto, iageni Kinshasa, nyinyi hamtoiona tena Kinshasa, mnakwenda kulala kwenye masanduku. Na wanaambiwa hivyo, wamepigwa pingu. Wale watoto walikuwa kama panyarodi kule, watoto wa miaka 18, 19, 20, 23, vijana bado wadogo barobaro, wallahi, kaenda kapiga risasi wote. Dola, serikali nini? Akasema hawa ni watu wameshindikana, wanachanga watu mapanga barabarani. Sasa wacha tuanze wao. Kwa hiyo dola au serikali, hakuna serikali dhaifu kwa watu wake, wala dola dhaifu kwa watu wake. Kwa hiyo nimependa nitoe ujumbe huu, wale musambituna munafikuna ambao walikuwa wamesimamisha mapembe wakafikiri sisi tutaziwiwa, hatukuziwiwa, ila tumeahirisha.
Nasubiri huo mkutano wa marais, sisi hautuhusu, lakini marais wanakuja nchini kwetu na mwenyeji wao ni rais wa nchi yetu. Lazima tulinde, tufanye heshima na tukubali, kwa sababu tungepinga tukionekana kwamba kuna letu, tuna ajenda ya siri. Kwa nini serikali imekuomba kwa njia nzuri tu, haija kuaresti, haija kutukana, haija kugonga kirungu? Kwa nini unakataa? Ulikuwa umeandaa nini? Watakuuliza hiyo. Ulikuwa umeandaa kitu gani kwenye mkusanyiko? Kwa nini unakataa? Kwa hasara ipi? Pesa yako umeambiwa ipo na mwenye hoteli kasema ipo, niko tayari kusogeza au kurudisha mkachukue sehemu nyingine. Sasa kwa nini wewe ung'ang'anie tu? Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, nimependa niliseme hili, mkutano haukufungwa na Wakristo wala na Ukristo, mkutano haukuzuiwa na serikali wala polisi, ila polisi wametoa sababu za kimsingi kwamba tusimame. Wakimaliza mambo yao tutaendelea. Dini ipo. Nipende kushukuru sana, niwashukuru. Endeleeni kuangalia chaneli yetu, itakupeni vipindi moto moto. Sisi hatuchoke, tutasema. Na mimi nimesomea kusema, nimesomea mimi kucheka. Mimi sikusomea kucheka, nimesomea kusema. Sasa ndio nasema yanayotakiwa kusemwa ndio haya. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Channel ya Mwaipopo TV ni channel bomba, ipo kwa ajili yako. Bye bye. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.